Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu tofauti tofauti, na katika hikma yake ambayo kwamba anaoijua ni yeye mwenyewe, akaweza kuweka tofauti ya vitu, hakuviweka sawasawa. Liumba binadamu akawatofautisha, kaweka baadhi ya mitume ni bora kushinda mitume mingine, akaweka mitume yote ni bora kuliko ambao kwamba si mitume, akaomba malaika, akawajalia wale malaika wako tofauti tofauti, akajalia kuna bwana wa malaika naye ni Jibrili, akaomba miti akatofautisha, kuna miti ambayo kwamba ni tofauti kushinda miti mingine, kama kigogo ambacho kwamba kilikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikuhutubiwa si kama miti mingine, fimbo Nabii Allahi Musa si kama fimbo nyingine. Akaumba jamadati mawe, akajalia Hajar al-Aswad ni tofauti kushinda mawe yote yaliyokuwa duniani. Kadhalika akaumba usiku na mchana, akajalia katika usiku na mchana kuna masiku ambayo kwamba yatafautiana. Usiku wa Ijumaa si kama usiku wa masiku mingine. Kadhalika kuna usiku katika mwaka mzima watafautiana kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na masiku yote, nao waitwa ni Lailatul Qadr. Ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia, kuna mambo ameyahusisha. Yule mwenye akili ni yule anayeangalia kitu ambacho kwamba kimehusishwa, kitu kimepewa vitu maalumu, akatafuta siri ya kuhusishwa ni nini, ili ajikurubishe na kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuhusisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuuchagua huu usiku kwamba usiku wenyewe una ibada fulani ili uliufanya kama usiku. La, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliuchagua hii siku, usiku kama huu mimi nimeuchagua, kuna fadhila. Usiku kama huu mtu akifanya ibada khairun min alfi shahr, ni bora kuliko alfu shahr. Na subhanallah, angalia hikma ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekuja kuelezea ibara mbili tofauti, wama adraka na wama yudrika. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama yudrika, ni maana huwezi jua, lakini ukiona wama adraka ni maana yeye mwenyewe atakwambia ni kitu gani. Sura nyingine atuambia alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma, aona anakuelezea sasa. Lakini akikwambia wama yudrika la'alla saa, hakuelezei tena ni nini ni nini ni nini, la kusudi hutaki ujue. Lakini akikwambia wama adraka, ataka ujue hili ninalokuelezea lina umuhimu kadhaa. Sasa atuambia wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Lakini mwenye akili ni yule ambaye kwamba atafanya mambo ambayo kwamba yatamsababishia kupata fadhila ya usiku kama hunu. Na usiku kama hunu utaukuta umefichwa, haukuelezewa moja kwa moja ni siku fulani, kusudi kila wewe ukianza kuanza mwezi kuonekana ujue yawezekana siku ile mwezi umeonekana tu ndio kwa Lailatul Qadri. Kusudi imefichwa, imefichwa, ndio kaona wanazuoni imetofautiana, huyu asema hili, huyu asema hili. Kwa hiyo ni mimi na wewe, kaifa natahara Lailatul Qadri, namna gani tutaitafuta hiyo Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri haitafutwi kwa kuangaliwa mbinguni. Lailatul Qadri hutafutwa kwa kufanya mambo ambayo kwamba ni muhimu yafanywa katika Lailatul Qadri. Na mambo gani muhimu? Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ndio mambo ambayo kwamba yatakiwa muhimu. Kwa hiyo wewe mwezi ukianza kuandama tu wa Ramadhani, wewe uwe waanza kutafuta namna gani utapata radhi ya Mola wako, namna gani utakuwa karibu na Mola wako, namna gani utapata sababu ya kufutiwa dhambi zako, utapata sababu ya kuwa wewe ni kama umefanya amali njema ya miaka ambayo kwamba khairun min alfi, ni bora zaidi kuliko alfi shahr. Sasa ni ngapi? Wanazuoni wengine watuambia ni zaidi. Khairun min imekuja kwa ismu tafdhili kuonesha ni bora, haijulikani ni ngapi, lakini yashinda alfu shahr. Yashinda ngapi? Haijulikani ni ngapi, yashinda alfu shahr. Lakini Ni ngapi haswa exactly hesabu yake haijulikani. Kwa hiyo kweli mwenye akili, leo watu wafanya bahati nasibu ya mambo ambayo kwamba hayana maana. Kwa nini mimi tusifanye bahati nasibu kwa jambo ambalo lina maana? Unasema sijui nitapata au sitopata. Jaribu, kujaribu kwa Mungu. Kujaribu kwa Mungu si kamari. Kujaribu kwa mwanadamu ndio kamari, lakini kujaribu kwa Mwenyezi Mungu si kamari, na hutokosa. Ajaribio kwa Mwenyezi Mungu hakosi. Bora uamini kwamba mimi nikifanya vile atakavyo nitapata. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuupate hiyo Lailatul Qadri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu.